Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi zinahusu afya, saikolojia, ujasiriamali, theolojia pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo juu ya afya, na somo letu la leo linajikita kwenye sehemu ya lishe, upande wa afya katika sehemu ya lishe, na tunajifunza aina mbalimbali za juisi na jinsi ya kuzitengeneza. Aina za juisi na jinsi ya kuzitengeneza. Tunajifunza leo, tunasema juice therapy, tiba ya juisi, matumizi ya juisi kama tiba. Ziko takribani aina mbili za juisi ambazo zimegawanyika katika makundi sita. Kuna juisi itokanayo na matunda ambayo tunaita fruity juice, na kuna juisi itokanayo na mboga mboga ambayo tunaita vegetable juice. Lakini kila mmoja katika hizi imegawanyika katika sehemu tatu. Nikianza na vegetable juice, kwa maana ya juisi ya mboga mboga. Hii inapaswa itumike baada ya chakula. Tunapotumia juisi kama dawa, kama sehemu ya tiba, hakuna dawa ambayo inanywewa kabla ya kula. Mara nyingi dawa zinanywewa baada ya kula. Kwa hiyo inapaswa itumike baada ya kula kama mlo unaojitegemea pia. Baada ya kula unakaa, unatulia kama nusu saa ama saa moja baadaye, kuanzia nusu saa kuendelea, unatumia juisi yako kama sehemu ya tiba sasa. Na hii vegetable juice, kwa maana juisi ya mboga mboga, imegawanyika katika aina tatu au makundi matatu. Kuna juisi ya mboga mboga tunagawanya kwamba kuna vegetable fruit, kwa maana ya matunda ambayo yanatokana na mboga mboga, na ambayo kwa mfano ni nyanya na tango. Lakini kuna green leaf vegetable, yani ambazo ni mboga mboga za majani, juisi inayotokana na mboga mboga za majani, kwa mfano spinach, cabbage, mchicha. Lakini tuna root vegetables ambayo ni mboga mboga za mizizi kama carrot, kitunguu maji, beetroot. Hizo ni vitu ambavyo unaweza kutengeneza juisi kutokana na mboga mboga za mizizi. Sasa hizi pia zina utaratibu wake wa kuchanganya. Mboga mboga zenye asili ya matunda, yani vegetable fruit, zinapaswa zichanganywe na mboga mboga zenye asili ya majani, green leaf vegetables, kwa maana ya mboga mboga za matunda kama nyanya, kama tango, zinapaswa zichanganywe na mboga mboga zenye asili ya mimea kama spinach ama mchicha ama cabbage. Lakini pia hizo mboga mboga za majani zinaweza kuchanganywa na mboga mboga zenye asili ya mizizi, kwa maana ya karoti, kwa maana ya vitunguu maji, inaweza vikachanganywa na mboga mboga zenye asili ya majani. Lakini mboga mboga za matunda, vegetable fruits, kama nyanya na tango, haitakiwi zichanganywe na root vegetables, kwa maana ya mboga mboga zenye asili ya mizizi. Kwa mfano, hutakiwi kuchukua karoti na nyanya ama karoti na tango ukasaga juisi. Havikubaliani kwa sababu vina enzyme tofauti ambazo itasababisha mmeng'enyo wa kimojawapo usiende vizuri. Na kwa kawaida haitakiwi kuchanganya zaidi ya aina tatu za matunda ama aina tatu za mboga mboga kwenye juisi moja. Ukitaka kupata virutubisho halisi vilivyomo kwenye matunda ama mboga mboga husika, hautakiwi kuzichanganya zaidi ya aina tatu, utakuwa unapoteza virutubisho. Hasa tukija kwenye fruit juice, juisi za matunda. Juisi za matunda pia zimegawanyika katika magrupu matatu ama katika aina tatu. Aina ya kwanza ni sweet fruits, yani matunda matamu kama ndizi, grapes. Grapes ni zabibu. Lakini pia kuna aina ya pili ambayo ni subacid fruits, ambazo ni matunda yenye asili ya asidi lakini kidogo, yana asidi kidogo, matunda yenye asidi kidogo kama apple, kama pears, kama avocado. Aina ya tatu ni juisi itakayotokana na matunda ya asidi kama limao, machungwa, nanasi, strawberry. Sasa hizi pia na zenyewe zina utaratibu wake wa kuzichanganya. Haitakiwi kuchukua Tunda ambalo lina asidi ukachanganya na tunda tamu haitakiwi. Yaani maana yake tunda lenye asili ya asidi kama chungwa, limao, nanasi hautakiwi kulichanganya na zabibu, hautakiwi kulichanganya na ndizi. Kwa maana ya acid fruit with sweet fruit haviendi pamoja, kwa sababu ukivichanganya asidi itasababisha sukari isimeng'enywe. Ile sukari ya matunda ambayo inaitwa fructose itasababisha sukari ya matunda isichukuliwe na mwili. Isipochukuliwa kwa sababu ya mazingira ya asidi, matokeo yake ile sukari itachacha, itaferment, itakuwa pombe. Yaani mtu atakunywa juisi atalewa. Badala ya kunywa juisi na kuendelea kufanya shughuli zake, anakunywa juisi anasinzia. Na hii imetokea kwa wengi. Mtu anakunywa juisi, baada ya kunywa juisi alitegemea apate nguvu, analewa badala ya kupata nguvu. Ni kwa sababu ya mchanganyiko wa matunda umechanganywa isivyo. Kwa matunda inatakiwa matunda matamu, yani sweet fruit kama ndizi na zabibu, inapaswa zichanganywe na sub acid fruit, matunda yenye asidi kidogo kama avocado, kama apple, kama pears. Unaweza ukachukua pears, unaweza ukachukua apple, unaweza ukachukua avocado na matunda mengine. Unaweza ukaendelea kufuatilia kujua sub acid fruit ni zipi, matunda yenye asidi kidogo. Kwa matunda matamu yenye asidi ya utamu yanachanganywa na matunda yenye asidi kidogo. Vile vile matunda yenye asidi yanaweza kuchanganywa na matunda yenye asidi kidogo. Matunda yenye asidi ni kama limao, kama chungwa, nanasi, unaweza kuyachanganya na apple na pears. Maana yake unaweza ukachukua nanasi ukachanganya na avocado, hakuna shida kabisa, kwa sababu nanasi, kwa uzuri ni kwamba matunda ambayo ni sub acid yanakubaliana na mazingira yote. Yani yanaweza changanywa na matunda matamu, yanaweza changanywa na matunda yenye acid. Kama ilivyo kwa mboga mboga ambazo ni green leaf vegetable, yani mboga mboga zenye asili ya majani zinakwenda kote. Unaweza kuzichanganya na mboga mboga na matunda yenye asili ya mboga mboga, na unaweza ukachanganya na mboga mboga zenye asili ya mizizi, mboga mboga ambazo zimekaa kama matunda na mboga mboga zenye asili ya mizizi, vyote unaweza ukachanganya kwenye mboga zenye asili ya majani ukapata juisi yake. Ndivyo ilivyo kwa matunda yenye asidi kidogo, yanaingia kote kote. Lakini matunda matamu hayakubaliani na matunda yenye asidi. Unaweza ukatengeneza ndio, lakini hiyo juisi yako, virutubisho vilivyomo kwenye matunda haya hautavipata kikamilifu na utasinzia. Matokeo yake, badala ya kunywa juisi uendelee kufanya shughuli zako, upate ulichokusudia, utasinzia. Kumbuka, juisi ni tiba kamili. Juisi ni tiba kamili. Juice therapy ina uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali kutegemea unaumwa nini na unatumia juisi ya nini. Yaani matunda na mboga mboga ni dawa kamili. Kama ambavyo tunakwenda hospitali tunapewa dawa za kisukari, tunapewa dawa za amiba, tunapewa dawa za magonjwa mengine, matunda na mboga mboga ni dawa kamili, zinajitosheleza kabisa. Hakuna ugonjwa usiotibika kwa kutumia matunda na mboga mboga. Yaani maana yake hata magonjwa yanayotusumbua kama ukimwi pamoja na kansa na magonjwa kama korona ilivyoibuka hivi, ukitumia matunda na mboga mboga, hata kama hutaviondoa virusi kwenye mwili wako, utapandisha kinga za mwili. Matokeo yake virusi vitashindwa kukushambulia kwa sababu kinga zako zitakuwa ziko imara kupambana. Kwa hiyo matunda na mboga mboga ukifahamu, kwenye mada zinazofuata tutaanza kuchambua tunda na mboga mboga moja baada ya nyingine, inatumika kutibu nini, ina nini kwanza ndani yake. Alafu tukishajua ina nini, hicho nini kilichomo kwenye hayo matunda na mboga mboga kinasaidia kitu gani kwenye mwili, kinatumika kutibu nini. Tutatumia vyakula ambavyo tumezoea, matunda tuliyozoea kutumia, alafu tutachambua yana nini, kila kitu kilichomo ndani, halafu tutaona yanatibu kitu gani na juisi yake itengenezeje, uitengeneze kwa namna gani, uiandae kwenye jotoridi lipi, uihifadhi vipi ili iweze kutumika kama tiba. Cha kuzingatia, juisi ni tiba. Juisi ni tiba na inatakiwa inywewe baada ya chakula. Unapoinywa juisi kama tiba, dawa yoyote mara nyingi unashauriwa unywe baada ya chakula. Kwa hiyo unakula kwanza, nusu saa baadaye unakunywa juisi yako. Na
Ukumbuke, ukiitumia kama tiba ina kipimo, sio unakunywa lita 5 zote. Ina kipimo. Inategemea na ugonjwa, inakuwa na kipimo chake kwamba utakunywa labda glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kwa muda fulani. Ina dozi zake kabisa, ni dozi, ina utaratibu. Kwa hiyo kwa watu ambao ni dietitian, watu ambao wataalamu wa lishe, unaweza wanafahamu haya ninayoyaongea wanayafahamu. Na bahati nzuri ni kwamba elimu hii ya juisi ama ya lishe ya kutumia vyakula kama tiba utaipata ukiendelea kufuatilia mada zangu, utaipata vizuri hatua kwa hatua, kila chakula kuanzia matunda mpaka mboga mboga zote ambazo zinafahamika. Tutajifunza zina nini ndani na zinatibu magonjwa gani, zikitumikaje. Nitoe angalizo, usije ukasikia tu kwamba tangawizi inatibu jino ama tangawizi inatibu matatizo ya hedhi ya kina mama, wewe ukakimbia kwenda kunywa. Ina dozi zake, ina utaratibu. Je, unaisaga, unaikausha ama unainywa ikiwa mbichi? Ama ni sawasawa na kusikia kwamba bangi inatumika kutengeneza dawa ya maumivu, wewe ukaenda kuvuta bangi. Maana yake kuna utaratibu, inatumikaje, lazima ujue. Na ukumbuke kinachokutibu wewe kwa ugonjwa fulani kinaweza kisimsaidie mtu mwingine. Kuna watu wamewahi kusikia kwamba dawa fulani, pengine mtu alikuwa na shida ya ugonjwa wa kisukari, ikasababisha akakosa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, akasaidiwa kwa dawa fulani, kwa sababu yeye ana sukari, ina maana ile dawa ilishusha sukari. Sasa wewe ukapata changamoto ya kushindwa kushiriki tendo la ndoa inayosababishwa na sababu nyingine, ukaenda kunywa dawa za sukari. Kwa hiyo usifikirie kila dawa anayopewa mtu kutibu ugonjwa fulani itakutibu na wewe. Kuna haja ya kumuona daktari, kwa sababu vyanzo vya magonjwa ni tofauti, na tunapotibu magonjwa tunatibu vyanzo vya magonjwa. Sasa inawezekana chanzo cha ugonjwa wako ni tofauti na cha mwingine. Huyu akaambiwa ale nanasi, wewe ukaambiwa ule kitu kingine, kwa sababu ya vyanzo vyenu kuwa tofauti. Kwa hiyo usije ukasikia tu, ukasikia redioni au kwenye makala kama hivi ninasema kwamba pengine apple inasaidia kitu fulani, inatumika kutibu kitu fulani, wewe bila kujua inachanganywaje, bila kujua kwa kiwango gani, inachanganywa na nini, inakaushwa au inasagwa au inaongezwa nini, wewe ukachukua ukaanza kutumia. Matokeo yake unajikuta unatibu tatizo ambalo sio la kwako. Kuna haja ya kwenda hospitali, kuna haja ya kuonana na daktari, ukaongea naye, akakuhoji maswali, akajua chanzo cha tatizo lako na akakuhudumia. Kumbuka, matunda na mboga mboga ni mlo kamili, vina kila kitu tunachokihitaji. Mimea ina kila kitu tunachokihitaji, kuanzia virutubisho vyote. Protini ipo kwenye mimea, vitamin zote zipo kwenye mimea, carbohydrate kwa maana ya wanga ndio mimea ndio inayozalisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimea ina kila kitu tunachohitaji. Ukitaka sukari ipo kwenye mimea. Kila aina zote sita za vyakula ambazo unavihitaji kwenye mwili inapatikana kwenye mimea. Tiba zote ambazo unazihitaji kwa ajili ya kukukinga na kukutibu magonjwa mbalimbali inapatikana katika mimea. Na nikutakie tu usikilizaji mwema wa siku nyingine. Zingatia masharti ya kutengeneza juisi. Usichanganye matunda matamu na matunda yenye asidi, na usichanganye mboga mboga zenye asili ya mizizi kwa maana ya root vegetables na mboga mboga zenye asili ya matunda kwa maana ya vegetable fruits. Hivyo hazitakiwi kuchanganywa. Lakini ukitumia green leaf vegetable, mboga mboga zenye asili ya majani, unaweza kuchanganya na chochote, na mboga mboga ya aina yoyote. Na ukitumia matunda yenye asidi kidogo kama avocado, kama apple, kama pears, unaweza kuchanganya na matunda mengine yoyote. Ikitokea unataka kuchanganya kati ya juisi ya matunda na juisi ya mboga mboga, unapaswa uchanganye matunda yenye asili, yani mboga mboga zenye asili ya matunda kwa maana ya vegetable fruits pamoja na acid fruits.
Unaweza ukachukua nyanya na tango ukachanganya na limao ama na nanasi ama na chungwa, kwa maana ya vegetable fruits pamoja na acid fruits, hivyo vinakubaliana. Asante. Unaweza ukahitaji kurudia kusikiliza tena makala haya kwa umakini ili upate kuelewa zaidi. Unaweza ukaipata ama ukanipata mimi kwa simu nambari 0752 91 53 78, ama ukanipata Facebook, Twitter, Instagram, Telegram kwa jina la Nyagabona Academician. Pia napatikana YouTube, una download, una subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, unapata mafundisho mengi. Bila kusahau pia napatikana kwenye Kipaji app. Una download application ya Kipaji, unakwenda kwenye sehemu ya training upande wa audios, unapata mafundisho yangu pale mengi ya kutosha. Asante sana, Mungu akubariki.